Want problems always.
Ndugu wangu, mbona kinyonge sana hapa?
Eh, vipi kaka? Ah, nimechoka tu ya cheyeni.
Vipi, mbona mawazo? Kuna kitu kina kutatiza au?
Ndiyo shule.
Shuleni?
Eh.
Kuna nini tena?
Ah, tunakumbuka ile siku zile nilitega. Sasa ndo walimu leo nimeenda shule wakanichapa.
Ndugu wangu, nilikwambia shule ni muhimu. Unaona sasa kaka zako utoro huo.
Da.
Unapoenda shule unakimbia kimbia.
Ah, kweli nimejua shule nifungua maisha.
Kwa hiyo shuleni mwalimu akasemaje?
Akasema basi wote waliotega tukapigwa pale na akasema tupeleke tofali.
Tofali?
Eh.
Za nini? Wani shuleni wao za nini?
Problems always.
Tofali za kutaka tu kujenga fensi.
Shule wajenge fence?
Eh.
Mhm. Kwa hiyo kapeleka au hujapeleka?
Ah, nipeleke wapi? Hela yenyewe mama yenyewe namwambia kila siku mama tofali hataki. Na kule shule tu anantiki mimi sijatoa tofali.
Hizo ungekuwa wewe ndo mzazi, unapeleka tofali upeleke? Alafu shuleni kwenu kwa sababu kuna nini? Ukitega tu unaambiwa wewe si ulete miti. Si ulete tofali, miti hao nyumba za udongo.
Ah ah, miti kwa sababu ya bakola.
Mijengo bakola?
Mijengo.
Mm.
Ah, nilizani fimbo. Kumbe uliwasemea mijengo. Mijengo kwa ajili ya nini ya kunini? Kusimamishia nguzo zile.
Unamaanisha nini? Nguzo za nini?
Si hizi nguzo anazozijenga kama kwenye nyumba.
Ndugu wangu, cha msingi wewe tukuhamishe shule. Hiyo sio shule hiyo. Yaani utoro tofali. Tofali ngapi ngapi?
Ah, tofali moja moja.
Mwalimu nani anakwambia ni hivyo?
Ah, kuna mwalimu wa kiume ndo anatuambia.
Sikia, nakwambia kitu.
Mm.
Mwalimu akisema oh, lete tofali. Lete tofali, mwambieje? Tofali tuleti. Mtanunua wenyewe, umesikia?
Allah. Allah.